One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ambapo kwenye mic ni Jafri Jike, ukipenda niite kijana mdogo, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika screen za One Day Yes TV Online, fanya kabla una subscribe, ku like na comment ili wa kwanza kupata kazi zetu. Leo tumekwenda kukutana na mjomba mtu wa blaza ama sister ambao amekwenda kufanyiwa birthday, ambaye ni Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi. Tumekwenda kukutana na mjomba wake, tuende kujua mawili matatu kutoka kwa mjomba wake. Bana blaza, mambo vipi?
Safi kwa mzima.
Mzima? Umekaza kabisa?
Nimekaza kabisa, labda nipo sawa.
Kinoma noma. Tungependa kukutambua kwa majina yako, unaitwa nani blaza?
Mimi kwa majina kabisa ambao nimepewa na wazazi wangu, mimi naitwa Echa Miketi. Ila ukitaka unaweza ukaniita Baba Ongwa. Mambo kama na hayo.
Basi asante sana bwana Francois Bitechi kama sijakosea, au Baba Ongwa. Ndio tungependa kuzungumzia kuhusiana na situation ya sherehe, unaionaje wewe kama mjomba mtu?
Mimi kama mjomba mtu kikweli niseme kwamba hii sherehe imeenda vizuri na kwa upande wangu kabisa nimefurahi. Nimefurahi kabisa kupata sherehe kama hii hapa kwa sababu nimeona hata watu wanafurahi na nini, kwa sababu chakula kipo kingi, ambao nataka juice wanapata, pombe kibao, yani niseme. Na maana kifupi nimependa sherehe imeenda vizuri kiupande wangu.
Ndio Baba Ongwa, tungependa kujua kuhusiana na vitu ambavyo waga unavipendelea kuvitumia sasa kwenye sherehe kama hizi.
Mimi katika sherehe kama hizi mara nyingi sana waga napendelea kwanza. Katika sherehe kama hizi kwanza kuwe kuna mademu wazuri, au sio? Mimi napenda kwanza mademu wazuri, alafu cha pili hapo kama kuna msosi nini, kwa sababu unajua mambo yangu tena, mimi ni mtu ambaye nachukua. Na maana nakunywa mambo yetu yale, si unajua tena. Kwa mambo kama na hivyo yani.
Kama kawaida.
Na maana nikikuta kwenye sherehe kuna mirupo nini, chakula kipo, alafu na pombe, mambo yangu yapo, mambo fresh yani.
Kwa hiyo kwenye sherehe kukikosa mademu, kukikosa na pombe, wewe huwezi ukatimba kabisa.
Ina maana mimi naweza nikamshauri hata mtu kabisa. So huyu tu. Hata mtu mwingine akiweka sherehe kabisa, miliupo ikikosekana na pombe ikikosekana, hapo mimi siji.
Ndio.
Au hata kama nikija niko kama tu, na maana tu mwenye mtu sijui nasemeje. Nakuja tu kuangalia, ila mimi sihusiki kabisa. Hata ukaa chini siwezi kukaa. Nikae kwenye kiti tu mimi sioni milupo, sioni pombe na nini. Siwezi kukaa. Sherehe inachukuliwa na mambo kama na hayo baba. Unaona milupo uwanjani nini? Unaona mambo mazuri haya, pombe na nini, si unajua? Huu mziki mtauchezaje bila kulewa, nitachezaje? Au sio?
Ndio.
Au wewe wanga ugongi wewe?
Kuhusiana mimi tuachane kwanza na mimi.
Ndio.
Kwa kwenye sherehe kukiwa pombe alafu kukosa mademu, napo vipi?
Hapo kabisa katika vitu viwili bora mademu wasiwepo.
Pombe iwepo.
Bora pombe wepo ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mpenzi wa pombe zaidi hata mademu.
Ina maana mimi mademu si pao unacheza naye, kwani unaenda naye wapi? Si unacheza tu kushikashika, unajua asili ya pombe tena. Kwa hiyo ukishapata kidogo unaona unagusagusa kidogo mambo ya hivyo. Lakini sio sana. Ndio.
Wewe kama mjomba mtu wa Claude Mbilizi kama sijakosea, pamoja na Margarita Mbilizi, ni zawadi gani ambayo umemwandalia mpwa wako bwana Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi?
Okay, ndio. Mimi nimesema kwamba hivi naongea kwa niaba ya wajomba wote wa Claude.
Ndio.
Ndio. Na niseme kwamba unajua unapompatia mtoto wako zawadi, au sio? So unaenda pale unamwambia au unaambia media kwamba mimi na kitu fulani nataka nimzawadie mtoto wangu 1 2 3, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza akasema kwenye media kwamba mimi na gari au na milioni 1 hapa na 10,000 naweza kumzawadia, alafu ikija ikitokea kwamba hiyo hela yeye hana. Na maana amesema tu ili media msikie kwamba yeye hiyo hela amesema ataitoa lakini hatoi. Kwa mimi zawadi, mimi kama mjomba mtu zawadi ninayo. Ila kwa hapo lakini siwezi nikaambia media. Ila zawadi ninayo na nitaitoa. Ila siwezi nikazungumza hapa kwenye media kwamba mimi nitatoa zawadi hivi kwa mwipo wangu, hamna. Hiyo siwezi nikaongea.
Utaitoa muda gani?
Hiyo zawadi kabisa nafikiria kuitoa sasa hivi. So unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mazingira yangu. Kwa hapa nasubiri tu muda ukifika, si unajua nina kakaangu hapa. Kwa yeye akiruhusu tu. Eba na sasa hivi ni muda sasa kutoa hiyo zawadi, mimi naitoa chapo. Tena zawadi nzuri sana ni nono.
Unaweza ukanidokezea mimi mwenyewe hata kwenye sikio.
Alama kwa sikio naweza kukwambia, lakini sasa hata nikidokeza huko na imani tu Mike. Naamini Mike inaweza kachukua. Unajua mambo ya wazungu haya. Kwa mambo kama nayo bro.
Asante sana mjomba wa Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi. Asante sana ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Bado tunazidi kuendelea na kipindi na mjomba mtu wa bwana Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi. Tunaendelea kupiga naye mastori. Kwenye mic yupo Jafri Jike, ukipenda niite kijana mdogo. Kwenye kamera nipo na director Uskingi anazidi kuwakilisha. Sasa anko, mjomba wake na Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi, tungependa kujua kuhusiana na sherehe hii ama sapota yako kwenye sherehe hii au mchango wako kwenye sherehe hii. Wewe kama mjomba mtu una mchango gani kwenye sherehe hii?
Ndio maana mimi nimesema toka mwanzo nikasema kwamba mimi mara nyingi sio mtu wa kutangaza mambo, sawa?
Ndio.
Mimi na mambo, kwanza mimi ni mjomba wake, mimi nina hela, sawa? So unaona sasa hivi nina hela.
Ndio. Hiyo ni
Hapa naweza kukuonyesha kabisa hela ninazo mfukoni, sawa?
Ila mimi sio mtu wa kutoa kwamba nikitoa 500 nikitoa 200 afu naenda namwambia mtu bana nimemsaidia mtu fulani hivi na hivi, siwezi kafanya hivyo. Sawa. Lakini kufuatana hata babake na mtoto ambaye ameniolea mimi dadangu, au sio?
Ndio.
Na yeye ni mtu hata ukimsaidia yeye haendi sehemu akasema kwamba eti nimesaidika 1 2 3 na mtu fulani, sawa? Kwa hapa nimefanya mchango mwingi sana lakini siwezi nikaongea. Ndio vile nimeongea toka mapema kwamba siwezi nikausema. Lakini vingi nimefanya na nitazidi kufanya. Na so hivi tu nafanyaga, ninafanya na nitaendelea kufanya. Mimi ni mfanyaji, nafanyaga kweli.
Unafanyaga, unafanya na utaendelea kufanya.
Ndio. Na nitaendelea kufanya, ndio.
Na wewe ni mfanyaji.
Mimi ni mfanyaji ndio. Wa mambo kama haya mimi kwenye shughuli kama hizi, mimi naua.
Unaua kabisa.
Naua kabisa.
Una akili.
Na akili kabisa. I'm gonna kill somebody. You gonna try if you are ready, you gonna try. I'm gonna kill you right now here bro.
Basi kwenye sherehe hii happy birthday nilitegemea labda umeambatana na mwenzi wako Mama Ongwa. Hatujamwona Mama Ongwa, kwa hiyo tungependa kupata kujua mawili matatu kuhusiana na Mama Ongwa, yuko wapi na nini kilichomzuia asifike hadi kwenye sherehe hii.
Ina maana hata ulivyouliza hivyo unaona sometimes ninacheka.
Ndio.
Ina maana nacheka kwa sababu nacheka kwa huzuni, au sio?
Ndio.
Kwa sababu mimi sasa hivi nisingekuwa mtu wa kufika hapa, niko mimi mwenyewe, au sio?
Ndio.
Mimi na mke na watoto wawili sasa hivi.
Ndio.
Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi anaenda kufikisha miaka 6 sasa hivi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nimemzaa 2019 huko. Sawa? Lakini sema ni hivyo tena, unajua mambo ya protection and settlement. I think you know it bro. Kwa mke wangu na watoto wangu wawili sasa hivi wako kule, wako abroad, wapo Marekani sasa hivi. Na hata sasa hivi mimi naongea naye bana, mimi hapa kuko radio na nioje bana. Wananiuliza mke wangu yuko wapi, naweza nikampigia simu kasikia. Nipo naye hapa, naweza nikampigia simu kasema kwamba nimeenda mimi mwenyewe lakini nina mke na nina watoto. Ndio. Ila hawajaja kwa sababu ameshaenda Marekani.
Unaweza ukampigia simu mdau.
Naweza nikampigia na kapokea, ndio.
Basi jaribu kumpigia mdau tuone kama kweli.
Sasa nikimpigia nani anaongea naye? Unaongea naye wewe? Wewe utaongea naye? Kama unaongea naye wewe basi.
Asante sana brother, nimeshukuru kwa majibu yako.
Okay, poa, hakuna shida bro, tupo.
Ndio, basi unaweza kuambia nini?
Ila kuna kitu fulani mimi nataka nikukumbushe sawa.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa, mimi ni mjomba mtu sawa.
Ndio.
Ila mimi chini yangu kuna watu, juu kuna watu, au sio?
Ndio.
Kwa mimi nimeongea nipo kama in middle au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye yupo kwa juu yangu kidogo ambao ni kaka mkubwa, ndo mkubwa kabisa wa jomba mtu wote ambao wako hapa, au sio?
Ndio.
Kwa so tupo pale sawa. Lakini hao ndo wanaume tuko hapa. Kwa hiyo hapa na kakangu huyu hapa. Muonyeshe kakangu huyu hapa.
Shamuona.
Huyu hapa ndo kaka mkubwa kabisa. Kwa vitu vya kufinalize, kwa kufinalize hii debate tunaongea, naomba labda ungeongea na kaka mkubwa ili usikie mawili matatu, au sio? Ila nawaomba, lakini naomba mkamsikilize na yeye kidogo.
Brother, habari ya saizi?
Salama, tuko salama.
Mzima? Ndio brother, tungependa kutambua majina yako, unaitwa unatambulika kwa majina gani?
Mimi naitwa Ibrahimu Maonyesho.
Ibrahim. Ibrahimu Maonyesho. Asante sana brother. Ndio brother, tungependa kuzungumzia kuhusiana na situation ya sherehe hii ambayo iko hapa kwa wapwa zako, ina maana hapa kwa shemeji yako ambaye amekuoea dada yako. Wewe kama mjomba mtu umejisikiaje kutokana na sherehe hii?
Yaani kwa kufuatana na sherehe hii mimi nafurahi sana. Na niko nataka kuongea tu kwa wengine wafuate huo mwenendo wa mwenzetu ambao gisi anafanya.
Wafate mienendo ambayo.
Wengine wenzetu, kwa sababu huyo shemeji yangu amefanya sherehe na wengine wenzetu wafuate hivyo hivyo.
Asante sana. Hivi dada yako ambaye yupo Marekani ashawahi kupigia simu siku moja akakujulia hali?
Tunaongeaga naye tu kila siku. Tunakuwa tunaongea naye vizuri tu.
Ndio.
Nikimjulia hali, nikuulizia watoto wako aje, ananiambia kama yeye anaumwa, kama watoto ndo anaumwa, ananiambia kama mimi ndo anaumwa, namuelezea.
Asante sana. Kama alivyosema mjomba pale, mjomba wake na sijui Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi alisema kuwa nikija kwako nitapata majibu ambayo yeye hakunijibu. Ndio. Kwa swali langu lilikuwa ni kwamba mchango wako wewe mjomba hapa kwenye sherehe. Yaani kitu kama mchango wako.
Naweza nikakwambia tu yaani kufuatana na mchango hapa hakuna watoto ambao tunaweza tukawatolea mchango.
Ndio. Ndio.
Watoto wako Ulaya.
Ndio.
Na kama nina mchango mimi nitaongea na shemeji yangu kwa kipembeni ya kisirisiri, bwana, kamchango kangu ambao nilikuwa nako.
Ndio.
Bwana, ndo aka kasabuni na wewe ufue nguo. Lakini hapa hakuna mchango wowote ambao naweza nikatoa hapa kwa sababu watoto hapa hawapo.
Ndio, ningependa kujua mchango ambao umeuandaa kama maneno ya busara, kwa maana inasemekana watu wazima waga mna busara, maneno ya busara ambayo ni kama zawadi, hata maneno ni zawadi. Neno lolote kwa kuwazawadia wapwa zako ambao wako Marekani.
Yaani mchango wangu mimi ambao naweza nikautoa, cha kwanza kwanza wakwae na usalama.
Ndio.
Wao na usalama kule Ulaya. Cha pili, mke wake kwanza kule akae na usalama. Si ndo mchango ule mkubwa? Alafu mchango wangu sasa mzuri wa kuzawadia huyo shemeji yangu. Mimi ninao siwezi nikausema, tutaongea sisi wawili tu pembeni, mimi na yeye. Bwana, kamchango kangu ndo haka, sabuni ndo hii, kwa sababu kufuatana watoto wangekuwa hapa ningezawadia wale watoto mimi kwenda kuwapatia wale watoto zawadi, sio yeye. Lakini kufuatana watoto hawapo, nitawasaidia kwa kufuatana wale watoto hawapo, kwa sababu yeye ndo baba yao, ndo nitamtolea kidogo nampatishie bwana sabuni hii, kwa sababu wewe ndo unapresent wale watoto pale.
Neno lolote kama ushauri wa kuwashauria watu ambao walifika kwa wingi kwenye sherehe ya wapo zako wakina Claude Mbilizi pamoja na Margarita Mbilizi.
Sawa, nawashukuru sana na wazidi kufika kama umealikwa, wazidi kufika. Sio eti kama umealikwa usifike kwenye sherehe ya mwenzako. Mwenzake kukualika, we fika. Kama hujapata na tatizo yoyote ile, unaweza ukafika. Na kama umepatwa, kama mwenzako amekualika na umepata hata tatizo, msiba, kama unaumwa, unaweza ukafika. Hauwezi ukafika pale. Lakini kama uko mzima unaweza ukafika. Na kwa hiyo kama mwenzako amekualika sehemu yoyote ile ya sherehe, we fika kama uko mzima. We fika tu.
Neno lolote ambalo unaweza kuwashauria watazamaji na watazamaji wa One Day Yes TV
Watazamaji, yani nataka niwaambie tu waendelee kutazama hii nani mnaitaje channel yenu hii, yani watazamaji waendelee kuangalia channel yenu.
channel.
Waendelee kabisa. Yani tena kwa makini sana. Nakipenda sana. Na muendelee na hii nani yenu taarifa yenu, muendelee nao vizuri.
Asante sana.
Asante.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Nilikuwa napiga kama ulivyoona, nilikuwa napiga story na mastori na Blaza hapa, na alinielekeza mambo mengi kuhusiana na situation ya sherehe ya happy birthday ya Claude pamoja na Margarita ambao walifanyiwa happy birthday, ila wenyewe wapo Marekani, ila sherehe imefanyika hapa kambini Nyarugusu. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika Sikiliza One Day Yes TV online, fanya kama subscribe, ku like na ku comment ili wa kwanza kupata kazi zetu. Kwenye mic yupo Jeffrey GK, nyuma ya kamera yupo director Uskingi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi